Umeshapeleka maji?
Hi, nilikuwa hujaenda kuoga kumbe. Maji paka itakuwa imepoa sasa.
Alafu
Eh?
unakumbuka kule kanisani nilipokwenda juzi nilikwambia kwamba nimeamua kuokoka.
Mm. Mm.
Sasa wamenichagua mimi na wale wazee wa kanisa.
Eh.
Tunaenda semina Iringa.
Ai!
Mm. Kwa hiyo
HD umeokoka hata mwezi huna umeshachaguliwa na kanisa.
upako. Kwa hiyo
Kanisa yenu itakuwa ina watu wachache.
hamna upako.
Mm.
Kwa hiyo nikienda kule kaka kama siku 3 hivi, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hivi, mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, sita, sio mbaya, tukakaa mwaka mmoja hivi.
Mm. Hiyo ni semina eh?
Hata miezi 10 hivi tunaweza tukamaliza.
Eti eh?
Sasa unajua bado ni mimi mpya, bado nina zile nguvu mpya. Kwa hiyo tunaweza kukaa miaka 2 tu.
Eh. Ah, kwenye semina ya neno la Mungu. Jamani. Ah.
Ndio hivyo tu nataka nikwambie.
Sasa mi unafikiri mi nakataa kazi ya Mungu kufanya ni safi, mi napenda.
Kabisa.
Sasa kwa kuonyesha kwamba tuko sambamba, njoo nikuombee ili uende na mabaraka zote.
Asante sana mke wangu.
Hata mi nimeokoka kidogo, unajua niko nyuma.
Safi sana. Yaani nakupenda sana mke wangu.
Kama ninavyokupenda mume wangu, na naanza kuomba kama ifuatavyo.
Sawa sawa.
Tuombe. Mungu Baba ya mbinguni, unatujua vema Mungu wetu. Tunashukuru kwa wakati hili. Tunasema asante kwa kuwa wewe unataka kufanya kitu katika maisha letu. Unamjua HD kuliko ninavyomjua. Unamjua Katarina kuliko HD anavyomjua.
Amen. Amen.
Mungu, namweka mikononi mwako mume wangu HD anapoenda kutangaza neno lako huko Iringa.
Amen.
Watu wa Iringa wakaokoke, watu wa Iringa wakabarikiwe na HD.
Amen. Amen.
Mungu, namleta HD katika mikono lako.
Amen.
Na sifikiria kabisa kuingia katika zile nyumba za wageni, kwenda kwenye magesti bila sababu ya msingi, Mungu wa mbinguni, kwa sababu pale kanisani watakuwa wameandaa chumba lao la kulala. Mungu ya mbinguni, ninashukuru kwa sababu unajibu. Mungu, naomba ukimkuta kwenye nyumba ya kulala wageni, umtandike makofi ya kutosha. Mungu, ninaomba kwa sababu najua kama natoa kwenye Roho Mtakatifu amesha.
Katarina. Katarina, Katarina. Sio habari ya kukutoa wewe, unaniombea unanilaani.
Naomba, sijamaliza ngoja.
Maombi gani? Wewe sikiliza basi, maombi gani unaniombea?
Mungu, ninaomba atakapoenda kufanya uzinzi, Mungu umchape ugonjwa hata ya umbwa, atoke majipu mpaka kwenye macho.
We, unanifanyia kiburi. Sikiliza, wewe. Ya.
Mungu, ninakuomba ukanilinde.
Wewe Katarina, sikiliza, sikiliza Katarina. Hiyo safari unaenda wewe, naenda mimi.
Wewe
Sasa wewe kwa nini unaomba kuliko mimi ambaye nasafiri?
si utaenda kuomba kule, mimi nakuombea hapa.
Sikia. Kwa sababu unaona mimi naenda kufaidi, siendi sasa.
Eh?
Siendi. Na kuoga yenyewe siogi, siogi hata miaka 2.
Ai. Mimi nilijua tu hapa ilikuwa hamna kuteuliwa wala kuchaguliwa. Ayas nimechaguliwa. Uokoke hata wiki huna. Ukaleta utaeneza injili gani? Ilikuwa ni mchipuko inakuwa sasa. Kachepuke uone utakavyopata majibu. Shenzi kabisa wewe. Naenda nimechaguliwa kwenda Iringa. Kwanza kuna baridi Iringa, utaweza kukaa? Ayos. Kiboko ya mchepuko ndo mimi. Kachepuka uone. Hapa ndo mwisho mtatizo.
Si ameisha?
Nasema hakuna kwenda kuombea wala kueneza injili. Enezea hapa ndani. Kuna mtaa mzima ya kuhubiri, unaenda Iringa. Hii nani atahubiri?